Juu walikuwa wanatupea strong tea na kubus. Na nikawauliza mpaka nguo mtufulii kwani na pesa mnatukata, mtatuwekea hizo pesa kwa mshahara yetu? Si hapo ndio mambo ilileta shida, kwa sababu hawataki kuuliza, hawataki tuulize swali, wanataka yani watu wakae tu kama ng'ombe hapa, wapewe tu chakula, wakule kenye wanakula na wapewe mshahara.
Maina. Alafu
Chanua vile nitakuwa.
Hi guys, welcome back to our channel. Guys, this is Gulf Online Media. Hapa tuko na Kendi Maina. Before tuendelee, nataka atuelezee ye ndio nani.
Yes.
Karibu sana.
Si ati before niendelee ni wa subscribe before tuanze. Wa subscribe kwa Kendi Maina.
Kwa nani?
Kwa Kendi Maina channel.
Okay. Sawa.
Na wakuja tukule mukimo.
Sawa.
Yes. I'm Kendi Maina na Walombotovu.
Uko wapi Kendi na ulikuwa wapi?
Mimi niko nyumbani kwangu Nakuru, Subukia. Yes, after kuishi maisha ya miaka kadhaa huko Qatar, sasa nikamalizana na huko, niko Kenya.
So guys, Maina atakuwa hapa, atakuwa anatuelezea story yake vile Qatar kulienda. Kumbuka alikuwa na vitu mingi pale Qatar zenye atakuwa anaelezea kwa kwenu leo. So Maina, ulienda Qatar lini?
Niliendaga 2014 mwisho.
Aya, alafu ukaenda vacation ama?
Nilienda vacation ya kwanza 2016, ya pili nikaenda 2019,
Aha.
ya tatu nikaenda 2022,
Aha.
na sasa nikamalizia na hii kwenda nyumbani kabisa.
Okay, Maina, watu wanasema pesa ya Gulf haisaidii. We umefanya kitu na hii pesa ya Gulf kweli? Ama ni stori za jaba?
Hapana, mimi nasema siishi maisha fake kwa sababu mahali unaniona niko ni kwangu, sio kukomboa na sio kaploti nimejenga, ni shamba kubwa niko nayo, about half an acre.
Aha.
Yes.
Okay, so umeona hiyo pesa ya Gulf at least imefanya jambo.
Mimi imenisaidia kwa sababu kando na hii shamba si niko na ploti zingine mahali.
Okay, maybe kuna mtu angetaka umuunganishe na kwenye unanunuanga mashamba zako ama zako ni zile za kupewa na wazazi.
Hapana, mimi mwenyewe nimejinunulia. Babangu hajai nipea chochote.
Aha.
Hata kakeja ya mabati moja sina nyumbani kwa mama.
Aha.
Ya, ni kujikaza tu hapo nikiwa hapo Saudi, hapo Qatar.
Aha.
Na hapa nje kuna injini inaguruma hapo. Nimeingia tu dakika zingine kutoka mahali nimetoka.
So Maina, unataka kumaanisha umenunua gari, umenunua shamba na umejenga, na hiyo ni pesa ya Gulf, ya Qatar.
Ya Qatar, hakuna mahali pengine nishawaienda.
Kwa hivyo hapo uko na gari unagurumisha.
Yes. Probox.
Ah.
Yeah.
So Maina, umekaa Qatar miaka 9.
Yeah, ni miaka 9 hiyo.
Alafu sasa ilikuwaje mpaka ukaanza zile vituko mpaka ukajipata Kenya? Tulikuona pale ukiwa unasema before ulikuwa mgonjwa kidogo kidogo ukasema umesimamishwa kazi, ilikuwaje?
Unajua wakati nilikuwa mgonjwa sikupata matibabu. Juu ID yangu ilikuwa ime expire for 8 months. Na baadaye tukawa hatujalipwa. Hiyo mwaka by the way tumelipwa manusu manusu. So ndio nikaenda nikaona sasa mambo kwangu inaharibika, nikaenda kudai chai ya maziwa juu walikuwa wanatupea strong tea na kubus. Na nikawauliza mpaka nguo mtufulii kwani na pesa mnatukata, mtatuwekea hizo pesa kwa mshahara yetu? Si hapo ndio mambo ilileta shida, kwa sababu Hawataki kuuliza, hawataki tuulize swali, wanataka yani watu wakae tu kama ng'ombe hapa, wapewe tu chakula, wakule kenye wanakula na wapewe mshahara.
Maina,
Eh,
alafu mahali huko kuna makelele.
zima hiyo ni mama JC, ama nikugonge mbaya mbovu kemboi wewe.
Wewe Kendi Maina,
Eh,
umesema mkuwa mnapewa chakula, mkuwa mnafuliwa manguo.
yes.
Sinasikianga kampuni zinakuanga na washing machine kila kampuni.
Sisi tunakatwa pesa, hiyo kampuni inakata pesa ndio ya unafuliwa, hatupiki, inatukata pesa itupikie.
Aha.
Sasa inaanza kutufinya ikisema ati hakuna pesa, unaambiwa ukunywe strong tea na kubwa.
Aya, na Maina, kuna nini? Kwani wewe haukukuwa na medical cover? Kuna siku ulikuwa mgonjwa ukalemewa kabisa.
Hauwezi ukawa na medical cover na ID yako ime expire. ID iki expire, medical cover pia ina expire.
Kwani ni nani anafaa? Si ni kampuni inafaa ikunini ikulipie hiyo medical cover?
Inaambia mtu uende wewe urenew uwaletee pesa, uwaletee hiyo karatasi, watakurudishia pesa. Lakini sasa siwezi singe renew juu sina ID. You see, hiyo ndio ilikuwa shida. So ilibidi tu mimi nikaumia nikaumia mpaka hiyo ikatulia.
Mhm.
Eh,
Na kwani Kendi unakuanga na mtu?
niko na familia mimi, si niko na wife na watoto watatu.
Ai, miaka 9 ulikuwa umeacha watu nyumbani peke yao.
Bibi yangu tumekaa na bibi yangu si tumekaa naye Qatar,
Aha.
na pia amekuwa Saudi, amekuwa Dubai.
Aha.
Sisi tulicheza kisisi tukatafuta pesa kwanza. Eh,
Aha. Maina.
yeah, eh,
So ulikuwa unafanya kazi na bibi yako Qatar?
si ndio for 3 years.
Oh, yeah, amefanya 3 years alafu wewe umefanya 9 years.
Yeah.
Oh.
Lakini yeye alikuwa kwingine, alifanya Dubai, inaitwa aje hiyo Sheraton 4 point by 4 sijui what Sheraton, alikuwa anafanya hiyo big hotel iko Dubai, alafu akaenda Iraq kwa jeshi huko, pia akaenda Saudi, akaenda kukemboi.
Aha.
Sasa unasikia namuita Kemboi juu naogopa asikemboi hata kwa hii nyumba yangu.
Okay, Kendi Maina. Kendi.